Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wa sallallahu wa sallim ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu yangu katika iman, karibu tena katika kipindi chetu cha kujifunza namna ya kuswali kwa vitendo. Leo tupo katika sehemu ya tatu. Kwa yule ambaye alipitwa na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, basi tunamkumbusha lillah arejee sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, kwani huko kuna mambo mengi yanayohusiana na ibada ya swala tumeyaeleza. Na leo biidhnillahi alkarim tunaendelea katika sehemu ya tatu. Kama nilivyoeleza katika masomo yaliyopita kwamba katika hii sehemu ya tatu moja kwa moja tutaanza kuzielezea zile sharti miongoni mwa masharti ya kusihi swala. Tulisema ili swala yako iwe sahihi, ili swala yako uiswali kama inavyotakiwa, unapaswa kujifunza mambo matano. Jambo la kwanza, kujua sharti za swala. Jambo la pili, kujua nguzo za swala. Jambo la tatu, kujua wajibu za swala. Jambo la nne, kujua sunna za swala, na jambo la tano, kuyajua mambo yanayoharibu swala. Na niliwaahidi nitawaeleza jambo moja moja katika kipengele kimoja kimoja, tena kwa ufafanuzi mpaka yaeleweke. Na leo biidhnillah tunaanza katika sehemu ya kwanza. Naam, shurutu salah wa hiya tisa, sharti za kusihi swala zipo tisa. Ili swala yako iwe kamili, ili swala yako itimie, unapaswa kuzichunga hizo sharti tisa, unapaswa kuzitekeleza hizo sharti tisa. Hivi punde nitawaeleza sharti moja moja mpaka zikamilike hizo sharti tisa, mpaka pale Allah Subhana atakapotuwafikisha kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Kabla sijaanza katika sharti ya kwanza, niwaelezee habari kidogo zinazomhusu mzazi mmoja ambaye alikuwa hajui kuswali. Mmoja katika watoto alikuwa na umri wa miaka kama 12 hivi au 13, ni mtoto wa kike. Alikuwa anasoma katika madrasa fulani. Sasa maendeleo yake katika madrasa, katika Qur'ani yalikuwa sio mazuri. Maendeleo yake katika Qur'ani yalikuwa mabaya kiasi ambacho katika hiyo madrasa wanakuja watoto wageni, wanaanza sura za nyuma yake, wanamfikia na wanampita. Siku moja mwalimu akamsema sana yule binti mbele ya wanafunzi wenzake. Jambo hilo lilimgusa baadhi ya wanafunzi, bora umchape kuliko kumsema mbele ya wenzake. Baada ya mwalimu kumlaumu, kumsema kwa nini yupo nyuma kila siku sura ile ile, wenzake wanakuja wanampita na yeye yuko sura ile ile. Lile jambo yule mtoto lilimuumiza kiasi ambacho machozi yake yalianza kububujika, machozi yalianza kumtoka. Mwalimu alipoona huyu sasa mpaka analia, manake hili jambo atalifanyia kazi. Mwalimu akaacha tena kumsema yule mwanafunzi, lile jambo lilibaki moyoni mwake. Baada ya kuinuka katika madarasa, kuruhusiwa kwenda nyumbani, alienda akawauliza watoto wenzake, kwani kuna jambo gani wenzangu mnafanya kila siku mnafuta sura mnaingia sura nyingine? Mmoja katika wale rafiki zake ambao wamempita alimwambia, mimi nikirudi nyumbani baada ya kuswali magharibi, mama anatukusanya sote tunamsomea sura zetu tulizosoma chuo. Tukishindwa anatusomesha mara moja, mara mbili, mara tatu mpaka tunaelewa. Ndiyo maana kila siku tunafuta. Na mwingine akamwambia, mimi baba yangu ni mkali sana, akirudi ananisikiliza sura za nyuma zote, na sura yangu niliyosoma. Tena anampigia simu mwalimu kila siku, baba, kama sijaelewa ananifundisha mpaka naweza. Ndio maana nikija chuo madarasa nafuta sura naingia sura nyingine. Kwa hiyo yule binti aliona kumbe miongoni mwa sababu za wenzake wanahama sura kila siku, wanatoka sura wanaingia sura nyingine, kuna msaada nyumbani wanaopata kwa wazazi wao. Na yeye alipoenda nyumbani akamkuta mzee wake, baba yake mzazi akamkuta, alimwambia, leo baba, mimi naomba unifundishe. Baba katika elimu ya dunia, masomo ya mazingira, alikuwa masha Allah yuko vizuri. Yeye aliposikia binti anataka kusoma, alikaa vizuri katika sofa, alikuwa anajua homework za shule. Akamwambia, naam mwanangu, ehe, somo gani linakutatiza? Mtoto akamwambia, baba, mimi chuoni kila siku nagongwa na mwalimu, kwa nini niko sura ile ile siendi mbele? Wenzangu wanafundishwa na mama yao na baba yao, na mimi leo baba nataka unifundishe Qur'ani. Baba alishika kichwa, aliumizwa sana na jambo hilo. Baba alikwepa, alimwambia mimi sasa hivi nimechoka, sina muda, wakati alikuwa anataka kumfundisha. Mtoto hakuwa tayari, akamwambia baba, lazima leo unifundishe. Ikabidi baba amweleze mwanawe ukweli, akamwambia mwanangu, kusema ukweli, mimi sijui kusoma Qur'ani, mimi sijui kusoma Qur'ani. Baba baada ya kusema hivyo, kuna watoto wengine wana maswali, polisi wenyewe wasubiri. Yule mtoto akamwambia baba, hapana, unajua. Akamwambia kweli mwanangu, sijui. Yule mtoto akamuuliza baba yake, sasa baba, unaniambiaje haujui kusoma wakati kila siku nakuona unavaa kanzu, unatia uzu, unaenda msikitini kuswali? Sasa huko unaswali vipi kama haujui kusoma? Yule baba akamwambia, mwanangu, usiendelee kuniambia, utanifanya nilie. Mimi kusema ukweli, huko msikitini ninapoenda siyajui maneno yote yanayosemwa katika swala. Mimi huko msikitini nainama nainuka, nainama nainuka, sijui kitu chochote kinachosemwa. Sasa mtoto alikuwa anataka msaada, kumbe baba mwenyewe ndio anataka msaada zaidi. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo wale ambao darasa yetu itawasaidia wale ambao wanainama wanainuka waweze kuswali kwa usahihi. Na moja kwa moja tunaenda katika sharti ya kwanza miongoni mwa sharti za kusihi swala. Sharti ya kwanza, al-Islam. Ili swala ya mwanadamu ikubalike, sharti ya kwanza, mwenye kuswali anatakiwa awe Muislamu. Mtu asiyekuwa Muislamu akawa dini nyingine hizo, akaja kutekeleza ibada ya swala hata akakamilisha vitu vyote, maadamu yeye siyo Muislamu, swala yake haikubaliwi. Kwa nini? Ili ibada ya mwanadamu ikubaliwe na Allah, basi miongoni mwa masharti ya kupokelewa ibada, yule mfanya ibada anatakiwa awe Muislamu. Yaqulu tabaraka wa taala, ushahidi ni kauli ya Allah mtukufu katika suratu Al-Imran. Allah subhanahu anasema, waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, atakayeufanya usiokuwa Uislamu ndiyo dini, akawa anamwabudu Allah kupitia dini hizo nyingine zisizokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa yeye, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeye katika akhira atakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Ili ibada ikubaliwe, sharti ya kwanza unatakiwa kuwa Muislamu. Ili swala yako ikubaliwe, sharti ya kwanza unatakiwa uwe Muislamu. Ni nini Uislamu? Al-Islam huwa al-istislamu lillahi bitawhid Walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min ashirki wa ahlihi. Hii ndiyo maana ya Uislamu. Uislamu maana yake alistislamu lillahi bitauhid, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhidi. Tauhidi maana yake kumpwekesha Allah subhanahu katika ibada. Kumpwekesha maana yake kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila ya kumshirikisha na kitu chochote. Hiyo ndiyo maana ya Uislamu, kujisalimisha kwa Allah kwa tauhid. Alistislamu lillahi bitauhid walinqiyadu lahu bitaa, na kumnyenyekea Allah kwa kumtii. Walbaraatu minashirki wa ahlihi, kujiweka mbali na shirki na watu wake, kujiweka mbali na ushirikina na washirikina. Huo ndio Uislamu. Kinyume cha Uislamu, mtu kama si Muislamu atakuwa ni kafir au mushrik, atakuwa ni kafir au mshirikina. Kwa hiyo ibada ya mtu kafir, ibada ya mtu mshirikina haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ibada yako ya swala ikubaliwe, sharti ya kwanza unatakiwa uwe Muislamu, na Uislamu maana yake ni dini ya tauhid, dini ya kumwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha na viumbe. Kwa hiyo Muislamu akawa yeye Muislamu jina, anachanganya ibada na ushirikina, ibada zake hazikubaliwi. Kwa nini? Kavunja sharti katika sharti za Uislamu, katika sharti za kusihi swala. Uislamu maana yake ni kumpokesha Allah katika tauhid. Naam. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya kusihi swala ni kuwa Muislamu. Ni nani Muislamu? Muislamu ni yule ambaye amejisalimisha kwa Allah kwa tauhidi, na anamtii Allah subhanahu, wal inqiyadu lahu bitaa, na anamnyenyekea kwa kumtii, wal baraatu minashirki wa ahlihi, na anajiweka mbali na shirki na watu wake. Haya ni muhimu sana, usije ukawa unaswali kumbe vile unainama unainuka. Kuna mambo katika Uislamu ukiyafanya yanakutoa katika Uislamu. Kwa hiyo yawezekana mtu anaswali kumbe kayafanya mambo ambayo yamemtoa katika Uislamu, na miongoni mwa hayo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akimshirikisha Allah, swala zake, funga zake, sadaka zake, visimamo vyake vya usiku, Qur'ani yake anayosoma, ibada zake zote zinavurugika, zinaharibika na haifai kwake. Yaqulu tabaraka wa taala, dalilu shahidi ni kauli ya Allah mtukufu. Allah subhanahu anasema, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah wa hum shahidina ala anfusihim bilkufr, shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Allah subhanahu anasema, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, si halali kwa mtu mshirikina aimarishe misikiti ya Allah, aimarishe kujenga misikiti au aimarishe kufanya ibada. Kwa mtu mshirikina si halali kufanya jambo hilo. Kwa nini? Shahidina ala anfusihim bilkufur, kwa sababu ameshuhudia katika nafsi yake ukafiri. Shirki ni ukafiri, inamtoa mtu katika Uislamu. Ulaika, hao, habitat a'maluhum, matendo yao yote yameharibika, yamebatulika. Wa finnari hum khalidun, na motoni wao wanakaa milele. Kwa hiyo mtu akiwa mshirikina, ibada zake hazikubaliki, swala yake haikubaliki. Kwa nini? Shirki inamtoa mtu katika Uislamu, na sharti ya kusihi swala mtu anatakiwa awe Muislamu muwahhid, Muislamu mwenye tauhid, mwenye kumwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha na chochote. Nasaha zangu kwa watu ambao tunataka swala zetu Allah azipokee, basi tujiweke mbali na kufuru, tujiweke mbali na ushirikina, ndiyo Allah subhanahu atapokea amali zetu, ndiyo tutakamilisha hili sharti la kwanza la Uislamu. Kwa hiyo mtu mwenye kufanya ushirikina, amali zake zote zinaharibika.
Hakuna swala, hakuna funga, hakuna sadaka, hakuna hija, ibada zote zinaharibika, hauna ulichokifanya. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-An'am aliwataja mitume. Baada ya kuwataja mitume akasema, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, yani manabii, mitume pamoja na jitihada zao zote walizofanya, anasema Allah, lau wangelifanya ushirikina, la habita anhum ma kanu ya'malun, matendo yao yote waliokuwa wakiyafanya yangeliharibika. Hawa ni manabii hao. Allah anasema wangelifanya ushirikina matendo yao yangeharibika. Je, mimi na wewe? Haikuishia hapo. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la in ashrakta, katika sura Az-Zumar, na ukinishirikisha ewe Muhammad, la yahbatanna amaluka, yataharibika matendo yako yote. Kwa hiyo ushirikina unaharibu ibada za Waislamu. Kwa hiyo wengi wanainama, wanainuka, wamevunja masharti miongoni mwa masharti ya kusihi swala, nalo ni sharti la kuwa Muislamu. Uislamu ni dini ambayo iko mbali na ushirikina, iko mbali na shirki. Ndugu Muislamu, ukitaka ibada yako ya swala ikubaliwe na Allah, jitenge mbali na shirki na washirikina. Hakuna katika ulimwengu dhambi iliyokuwa kubwa kama dhambi ya ushirikina. Kwa hiyo ukifanya ushirikina halafu ukafa haujatubu kwa Allah, basi mtu wewe hakuna msamaha wa Allah siku ya Kiyama. Yaqulu tabaraka wa taala, Allah subhanahu anasema katika suratu An-Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehi dhambi ya mwenye kumshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe madhambi mengine yasiyokuwa hayo ya ushirikina kwa anayemtaka. Kwa hiyo mtu akifa hali ya kuwa anafanya ushirikina, hakutubu kwa Allah mpaka yamemkuta mauti, hakuna msamaha wa Allah. Mtu akiwa anaendeleza ushirikina mpaka yakamkuta mauti, ni haramu kuingia peponi, hata kama alikuwa na sida hapa kama magoti ya ngamia. Kama alikuwa anachanganya ibada na ushirikina, motoni milele hamna kutoka. Ni haram, haram, haram mshirikina kuingia katika pepo ya Allah subhanahu. Si mimi ninayosema hayo, ni maneno ya Allah subhanahu. Yaqulu tabaraka wa taala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Innahu man yushrik billah, hakika yule mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah mtu huyo amemharamishia kuingia peponi. Ni haramu mtu mshirikina kuingia peponi. Wa ma'wahu an-nar, makazi yake yatakuwa wapi? Ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, hao washirikina madhalimu hawatopata nusra. Ili ibada yako ikubaliwe, sharti ya kwanza kuwa Muislamu. Uislamu ni dini ya tauhid, dini iliyokuwa mbali na kufuru, dini iliyokuwa mbali na shirki, dini iliyokuwa mbali na ushirikina. Wangapi katika Waislamu wanaswali, wengine hawajui, hawafahamu, na sababu yake hawajifunzi dini yao. Wanaswali hali ya kuwa wana mahirizi katika viuno vyao, wanaswali hali ya kuwa wana mahirizi katika mikono yao, wanaswali wana mahirizi katika shingo zao. Wangapi katika Waislamu wanafanya hivyo? Huenda mwingine amesikia mawaidha, amesikia darsa, anajua ubaya wa ushirikina, lakini kuna mambo anayafanya hajui kwamba haya kumbe ndio ushirikina wenyewe. Ushirikina ni ibada zote kuzipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada siyo swala peke yake, ibada siyo kufunga peke yake. Al-ibada thumma al-ibadatu hiya ismun jami' likulli ma yurda al-ilah as-sami'. Ibada ni jina moja linalokusanya yale yote anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuswali ni ibada, kuchinja ni ibada, kufunga ni ibada, kumtegemea ibada, kuomba msaada, kutaka msaada ni ibada, kuomba ulinzi, hifadhi ni ibada. Kwa hiyo hizi ibada zote hizi, kuweka nadhiri, kuchinja, hizi zote ni ibada. Ibada hizi zote tunatakiwa tuzifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukazitoa hizi ibada ukazipeleka kwa mwingine asiyekuwa Allah, wewe moja kwa moja unakuwa umeingia katika ushirikina. Mathalan, kwa mfano, mimi naswali, nafunga na sipendi ushirikina, lakini familia yangu imepata matatizo, katika riziki zangu nimepata misukosuko, nikatoka mguu mosi mguu pili, nikaenda katika mizimu yetu, nikaenda kuomba ulinzi kule, naomba munilinde mali zangu kadha kadha. Kuomba ni ibada. Wa idha sa'alta fas'alillah, unapotaka kuomba umuombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kutaka ulinzi, hifadhi, kinga, unatakiwa utake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukawa vitu vinavyokulinda ni mahirizi katika nyumba yako, umefukia vitu mazindiko, ndo vinakulinda vinakukinga. Hayo yote ni ushirikina. Katika biashara zako umeweka vitu ambavyo ndo unaona hivi vinakusaidia kwenye riziki, umemtegemea asiyokuwa Allah, huo ni ushirikina. Katika magari yako umechinja, umepakaza madamu, ndo eti unavutia biashara, hayo yote ni ushirikina. Alafu unaswali. Ukiyafanya hayo, ukahamisha ibada kwa Allah ukazipeleka kwa viumbe, haikubaliwi ibada yako ya swala. Ndugu katika imani, ukitaka ibada yako ya swala ikubaliwe na Allah, sharti ya kwanza huwa Uislamu, na Uislamu ni dini ambayo iko mbali na shirki na washirikina. Mara nyingine Muislamu anakwambia mimi bwana, dhambi ya shirki naiogopa, mimi siwezi, sifanyi. Lakini kuna mtaalamu fulani, ustadhi, shekhe sehemu fulani, yule sio mganga, ni mwalimu, twende. Ukienda huko, huyo shehe mwenyewe subhanallah, ni mganga, ni mganga, anafanya uganga kwa kupitia dini ya Uislamu. Ndio unaagiziwa sasa, lete jogoo mwekundu, lete njiwa mweupe, lete mayai, lete nazi iliyodondoka wenyewe, lete chungu kipya, lete sindano 14, viwembe 14, lete ndimu 14, lete sijui mtama, lete sanda. Unaagiziwa vitu vya ajabu ajabu. Ndio unakuta Waislamu, Muislamu tena mwingine shehe, imamu ni mganga. Subhanallah, dini ya Uislamu iko mbali na mambo hayo, mambo ya kuvunja mavyungu katika njia panda, nazi zinachora chora maherufi, mareli, manyota, toi toi toi, zinachora chora mayai, halafu zile nazi zinaenda kuvunjwa katika njia panda, zinaenda kuvunjwa katika makaburi, zinaenda kuvunjwa baharini, zinaenda kuvunjwa katika miti mikavu. Hayo yote hayapo katika mafundisho ya Rasulullah, na hayo yote ni katika ushirikina. Muislamu hajui, anaswali halafu anamshirikisha Allah, na mashehe wanakwambia hii ni kama tiba tu nyingine. Subhanallah, wao ndio sehemu yao ya kupatia watu, wanajenga, wananunua magari, wanatajirika kwa sababu hiyo ya uganga. Kwa hiyo ukija ukisema haya hayafai, mtu atasimama mguu mmoja kuyatetea. Subhanallah, mimi naongea na wewe Muislamu wa kawaida ambaye unaogopa kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, umefanya ibada miaka kadhaa, lakini vumbi tu, hauna ulichokipata kwa sababu ya ushirikina. Mpokeshe Allah Subhanahu katika ibada. Baadhi ya Waislamu mashehe kabisa wanachinja njiwa yule mweupe, kupitia ile damu wanaandika damu ya njiwa mweupe, wanaandika kwenye kama karatasi au kwenye sehemu fulani, eti ndo tiba hiyo. Ni shehe kabisa anafanya hayo. La haula wala quwwata illa billah. Ukimkuta anasoma ndo anakusomea dua. Sasa kama hauyajui, kumbe mengine sio dua ambazo zimefundishwa na sheria, ni maneno ya kisheitani, maneno ya kijini.
Sheikh kabisa amekaa pale anaanza kupiga vitu vyake. Yani anasoma maneno yale, ukimuuliza haya maana yake nini, hayajui. Amma ruqa almajhulatu almaani fahuwa waswasun min ash-shaytani, visomo kama hivyo ambavyo havina maana ni wasiwasi unaotokana na shetani. Si haramu mtu kusomewa dua mtu akiwa na sihiri, amepatwa na uchawi au majini au mashaitani, anatakiwa asomewe ruqya ya kisheria, ruqya ambayo inatoka katika Qur'ani au katika dua ambazo amezifundisha Rasulullah, amezifundisha Mtume wa Allah, na sio wengine wanasoma kwa sauti unayasikia, wengine wanasoma kimya kimya, unakuta kumbe anasoma vitu ambavyo havipo kwenye Qur'ani wala havipo katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vizuri Muislamu akajiepusha na mambo hayo, pamoja na wao wanayatetea, wanasema yafaa, wanavunja nazi, wanavunja mayai, vikaango katika njia panda. Tunashuhudia haswa Kigamboni yetu hii, ukienda baharini huko unakutana na vitu vya ajabu, alafu mashehe wanafanya. Asilimia kubwa ya waganga ni mashehe. Nini sababu yake? Sababu mbili au zaidi ya hizo mbili. Sababu ya kwanza, umaskini. Mtu amesoma, amemaliza, amehitimu masomo yake, hana kazi, maisha magumu, sehemu ya kuchomokea uganga. Maisha tu yakimpiga huko kwenye uganga. Kwa hiyo maisha yale yalivyokuwa magumu yamewapelekea watu wakaenda huko na kutokuwa na subira katika ufakiri, umaskini, kutokuwa uvumilivu na subira, wanaingia huko katika uganga. Na wengine wanaathirika kwa mwalimu wake aliyosoma. Kama mtu amesoma chini ya mwalimu wake mganga, basi na yeye anaathirika na mwalimu wake. Atakapohitimu masomo anabeba ile fani. Kwa hiyo mwalimu mganga, mwanafunzi mganga, anayemsomesha mganga, mnyororo unaendelea. Kwa hiyo sababu imewapelekea huko mashehe ni dhiki ya maisha. Mashehe wanaishi, maustadhi wanaishi katika maisha magumu sana. Akipigwa na ugumu wa maisha anaenda katika uganga. Na mwingine amesoma kwa mwalimu ambaye ni mganga. Kwa hiyo kama wanavyosema, tumerithi tuwarithishe hayo mambo ya ushirikina hayo, na shekhi naye amerithi kwa mwalimu wake, anamrithisha mwanafunzi wake na kuendelea. Kwa hiyo wewe Muislamu ambaye unataka radhi za Allah, unataka ibada yako ikubaliwe na Allah, jiweke mbali na hayo. Kwa nini? Hayo mambo yanaharibu swala. Kile kitendo cha kutoka wewe kwenda kwa mganga, anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Safia, radhi za Allah ziwe juu yake, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafa, mwenye kuenda kwa mganga, fasalahu an shay'in, akamuuliza kitu, fasaddaqahu, akamkubali. Umeenda kwa mganga ukamuuliza, ukamuelezea, akakwambia unajua matatizo yako, nani anakufanyia? Ni mama yako mzazi, ni bibi yako, ni jirani yako, mweupe, mwembamba, mweusi. Akakueleza yale mganga mpiga ramli, ukayaamini yale, lam tuqbal lahu salatun 40 yawma, hazikubaliwi swala zako kwa muda wa siku 40. Kwa hiyo kitendo cha wewe tu umetoka umeenda kwa mganga, mganga hakueleza kukueleza, umemwamini, ukija huku unaswali siku 40, unainama unainuka. Kwa hiyo kabla hatujaenda katika ibada ya swala, tunatakiwa tukamilishe kwanza sharti la kwanza ni al-Islam, uwe Muislamu, sio Muislamu wa bandia, sio Muislamu wa jina, Muislamu kweli, Muislamu ambaye unajiweka mbali na shirki, unajiweka mbali na ushirikina. Yaqulu tabaraka wa taala, la tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum. Huwezi ukamkuta mtu ambaye anamwamini Allah, anaiamini siku ya mwisho, anawafanya vipenzi wale wanaompinga Allah na mtume wake, anawafanya vipenzi washirikina, anawatetea washirikina. Huwezi ukamkuta walau kanu abaahum, hata kama wakiwa baba zao, Au abnaahum, au watoto zao, huwezi ukakuta. Muislamu wa kweli, maana ya Uislamu kujisalimisha kwa Allah kwa tauhid na kumnyenyekea katika kumtii na kujiweka mbali na shirki na kujiweka mbali na washirikina. Wao waache wenyewe, wana maslahi wanayopata ya pesa, na tayari nyoyo zao fi qulubihim marad, nyoyo zao zina maradhi. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kukutana na Allah apokee ibada zako, jiweke mbali na hayo. Sharti ya kwanza ili swala yako ikubaliwe na Allah, uwe Muislamu. Tunaenda katika sharti ya pili. Sharti ya pili, ili ibada yako ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ya swala, unatakiwa kuwa na akili timamu, al-aql. Mtu akiwa hana akili akiswali swala yake haikubaliwi. Kwa nini? Dalili, ushahidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imenyanyuliwa kalamu juu ya watu watatu. Miongoni mwa hao watu watatu, al-majnun, ni mwandawazimu. Mwandawazimu, mtu ambaye hana akili, chizi. Kalamu ile ya kuandikiwa mazuri na mabaya imenyanyuliwa. Akiswali swala haikubaliwi, hapati thawabu. Hasiposwali hapati dhambi. Yeye Ramadhani anakula, haswali, hafungi. Kwa nini? Kalamu yake imenyanyuliwa, haandikiwi yale mema mabaya. Sharti ya pili, ili swala ikubaliwe, mwenye kuswali anatakiwa awe na akili timamu. Sharti ya kwanza alislam. Sharti ya kwanza mwenye kuswali anatakiwa awe Muislamu. Sharti ya pili, mwenye kuswali anatakiwa awe na akili zilizokuwa timamu. Sharti ya tatu at-tamyiz. Sharti ya tatu kuwa mpambanuzi. Mwenye kuswali anatakiwa ili swala yake ikubaliwe, sharti ya tatu awe mpambanuzi, mtambuzi yani. Naye inaanzia kwenye miaka 7, 8, 9, 10, 11, 12 na kuendelea, kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, adibu auladakum, waadabisheni watoto wenu, wafundisheni watoto wenu kuswali watakapofikisha umri wa miaka 7. Kwa hiyo kuanzia umri wapo mtoto huwa anajitambua, anakuwa ana utambuzi. Sasa anajua sasa hapa mimi naswali. Lakini kuna umri huu mwingine wa chini, kama anaswali anaswali kwa kumzoesha tu, lakini bado hajatimiza vigezo vya swala yake kukubaliwa. Kwa nini? Hajawa mpambanuzi. Ndio pale unaswali na mtoto ana miaka 6, miaka 5, mmerukuu hivi, mwenzako anakuchungulia kwa chini hivi. Wewe umesimama unaswali naye pamoja, mwenzako huu kashasujudu. Tena kasujudu pale pale wewe unapotaka kusujudu pale. Kwa hiyo umri ule ni umri tu wa kumzoesha, lakini hajawa mpambanuzi. Ili swala ikubaliwe, mwenye kuswali anatakiwa awe mpambanuzi, anajua sasa nipo katika swala, sipaswi kuongea, sipaswi kula, sipaswi kucheza. Lakini mtoto anaweza kama na swali, ukimuita kaitika, naweza akaswali huko anatafuna, hajawa mpambanuzi. Lakini akishafikia tamyiz, anajua sasa nipo katika swala, hamna kula, hata nikiitwa hapa siruhusiwi kuitika, tayari kashakuwa ana utambuzi. Sharti ya kwanza tumesema kuwa Muislamu. Sharti ya pili tumesema kuwa na akili, na sharti ya tatu kuwa mpambanuzi. Sharti ya nne kuondosha hadathi. Sharti ya nne kuondosha hadathi. Ni nini hadathi? Na hadathi imegawanyika katika sehemu ngapi?
Sharti hili kuna maelezo marefu, natakiwa niwaeleze hadathi kwanza ni kitu gani. Natakiwa niwaelekeze kwamba hadathi imegawanyika sehemu ngapi. Natakiwa pia niwaelekeze namna ya kuondosha hizo hadathi. Ndani yake kuna hadathi kubwa, ndogo. Hadathi ndogo inaondoshwa kwa udhu, hadathi kubwa inaondoshwa kwa kuoga. Inatakiwa niwaelekeze kutia udhu kwa vitendo, inatakiwa niwaelekeze namna ya kuoga. Kwa hiyo sehemu ya nne tutakuja kuendelea katika sharti ya nne miongoni mwa masharti ya kusihi swala, nayo sharti yenyewe ni kuondosha hadathi. Ni nini hadathi na inaondoshwaje hiyo hadathi? Kuna hadathi kubwa, ndogo. Hadathi ndogo ni nini? Tutakuja kuieleza. Hadathi kubwa ni nini na nini na nini, tutakuja kuieleza. Ndogo inaondoshwa kwa udhu, tutakuja kuelekeza namna ya kutia udhu, na hadathi kubwa inaondoshwa kwa kuoga, tutakuja kuelekeza namna ya kuoga katika sehemu ya nne. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupeni uvumilivu wa kuweza kujifunza mambo yanayohusiana na kuswali. Jifunze kuswali kwa vitendo. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu Muhammad Kipanga TV. Ndani yake kuna darsa za kujifunza namna ya kuswali kwa vitendo. Pia tuna darsa za kufundisha Qur'an kusoma pamoja na kuandika. Tumeanza kanuni zile herufi, tukimaliza tukiingia katika juzu tutafundisha kuisoma Qur'ani kwa hukumu, kuisoma Qur'ani kwa kanuni, kuisoma Qur'ani kwa tajwid. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Tukutane tena katika kipindi chetu cha Jifunze Kuswali kwa Vitendo katika sehemu ya 4. Shukran lakum.